Wa kiume omba, omba mwanangu. Huku maofisini tunarogana wanangu, huku kwenye vibarua vyetu wenzetu wengine wachawi brother. Sikia hapo ofisini kwako brother, ulipokaa walio pembeni yako hawakuangalii jicho la amani hata kidogo. Usirelax kiasi hicho mwanangu. Au wana unaowaamini unaozungusha nao bia asubuhi mchana brother, Mungu angekuonyesha jinsi wanavyopigana na wewe rohoni, wanavyotamani hata kesho udondoke hicho kiti chako akichukue brother. Si ajabu wangekuwa ni watu wa kwanza ambao ungewakimbia na ungeogopa kwenye maisha yako. Ni vile hii vita Mungu kaificha brother. Wazee tumekuwa na luxury life to the point, wanaume tunaonekana ni weak brother. Tukiendelea na ile lifestyle tunaoishi wanaume, ile lifestyle ya kuvutavuta mashisha, lifestyle ya kunywa mapombe, lifestyle ya kujikuta tuko on trending kwenye kila kitu bro, familia zetu zitaumbuka. Nisikilize kijana wangu unayekuwa, mitandao isikupoteze, marafiki wasikupumbaze, wajibikia maisha yako, sababu anguko lako haulii na rafiki wewe. Waswahili wanasema mchuma janga ula na wakwao. Hilo anguko lako utakula wewe na kizazi chako. Wajibikia kazi yako mwanangu, wajibikia kiti chako ofisini, wajibikia kibarua chako, na uwezi ukakiwajibikia kwa misuli, ni kupiga goti bro. Uimara wa mwanaume kuna muda sio kifua la misuli alionayo. Kuna wakati uimara wa mwanaume unabeba na package yake ya maombi aliyohifadhi moyoni. Kuna wakati ubora wa familia ya mwanaume yote unabebwa na ule muda anaoshuka chini anasugua goti akimtafuta Mungu. Nowadays kila kitu ni spiritual. Heshima ya nyumba yoyote kama baba hatosimama imara kumtafuta Mungu brother, inadondoka. Niamini mimi brother, hatuta succeed, hatuta win, kuna viwango hatutafika, kuna nafasi hatutakaa, kuna position huko maofisini hatutazipata kama hatutasugua goti kuomba, unless otherwise tukubali kuingia kwenye ushirikina, unless otherwise tukubali kuingia kwenye kutambika. Ila kama tumekuwa kawaida, kama hatuna Mungu, kama hatueleweki tuko wapi, oya, tutarudi nyumbani na aibu, tutarudi nyumbani tunachekwa, tutarudi nyumbani tunazomewa. Mwanaume pray, omba asubuhi, omba mchana, omba usiku, omba muda wote, as long as you are man pray. Na mwanaume wa kweli ni yule anayeomba brother.